Walipigwa kule Nyalenda. Vijana wadogo sana, miaka 22, wakauawa na polisi wa Kenya. Na ndio sababu mnaona profesa anaongea na uchungu. Ndugu yangu Oparanya ako hapa pia ana uchungu. Sababu Western vile mnazika hapa ndio vile sisi tumezika huko Western. Vihiga peke yake watu wanne, kando na Brian Onyango na William Amulele. Tumezika boxer mmoja anaitwa Rafael Shigali pale Vihiga, na kuna kijana anaitwa Ibrahim Imbi kule Vihiga pia. Kitale kwangu tumezika kijana mdogo pia amepigwa akiwa hapa Kitengela, alipigwa risasi nyuma ya kichwa na alikuwa anatoroka polisi. Kijana anaitwa Edward Wanjala, nimemzika Kitale kabla ya kuja hapa. Busia tumemzika tena kijana mwingine mchanga sana anaitwa Simiyu Duncan. So Western karibu watu 10 wamezikwa huko. Nimekuwa naongea na Junior hapa, ananiambia hapa Makueni County mmezika karibu watu 4, na hatujaguza wale wako Kitui, wale Machakos. Kufika sasa watu 72 wameuawa Kenya hii na polisi wa Kenya ambao inatakiwa wawalinde. Ndio sababu mnaona tukija hapa tuna uchungu sana. Na sisi hatujakuja tu kusema pole kwenu. Tuko hapa na baba na Kalonzo na timu ya Azimio kuhakikishia ya kwamba baada ya mazishi haya tutasimama na Mama Brian na familia zote zimeathirika kwa haki ya Brian huyo. So we are not just here to mourn with you. We are here to assure you that as Azimio, we shall stand with this family of Brian and all affected families in their quest for justice, nationally and internationally. Na mimi nasema haya nikiwa waziri wa mwisho wa haki. Mutula Kilonzo was the second last minister of justice. Si alitoka hapa Makueni? Yeye ndio alipokea ile katiba. The new 2010 constitution has the fingerprints of the late Mutula Kilonzo Senior. Hiyo katiba has the fingerprints ya mwalimu wangu wa sheria, Profesa Kivutha Kibwana. Huyu ndiye alikuwa advisor wa Kibaki. Huyu ndiye alisimama na baba na Kibaki na Kalonzo tukapata ile katiba mpya. Hiyo katiba iko na fingerprints ya Nzamba Kitonga. Si ni kijana Mkamba anatoka huko. Kwa hivyo tukiwa hapa tumekuja Ukambani, pahala ambapo Wakamba wanajua haki ni nini. And you've given Kenya the finest ambao walisimama tukapata hii katiba. Na tuko hapa kuambia Brian hakuwa na makosa. Ninyi kuandamana hamkuwa na makosa. Sababu ile katiba ambayo tunaongea hii Mutula alinipa kama the last minister, under Article 37 ya wapa haki ninyi kufanya maandamano na ninyi kulalamika kama mnaumia. Hiyo ni haki yenu ya kikatiba. Haitegemei ukarimu wa Ruto ama ukarimu wa mtu anaitwa Koome. Hapana, ni haki mumepewa na nini? Katiba. So tuko hapa kuambia tuko pamoja na tuendelee kusimama pamoja. Sababu tangu Uhuru Mkamba amekuwa mbele kupigania haki. Uhuru wa kwanza Paul Ngei alikuwa pale na Kenyatta. Si walifungwa na kina Bildad Kaggia? Uhuru wa pili Jaramogi wakitembea na Masinde Muliro, George Nthenge si alitoka hapa Ukambani? Na hii katiba vile nimesema Mutula Kilonzo Senior alikuweko. So we are here kusimama na ninyi kuhakikishia we are together. Tuko pamoja jamani. So sitaki niseme mengi ila tu kuwaomba mkiombea familia ya Brian, mtuombee pia, sababu sasa tuko ile phase ya mazungumzo. The book of Ecclesiastes says there's a time and a place for everything. Tumekuwa na maandamano, sasa tuna mazungumzo. Na Raila amepeana the best of the best in our team, Stephen Kalonzo Musyoka. Yeye ndio team leader wetu, mimi nikiwa naye na wenzangu watatu. Kuanzia Jumatatu tuko Bomas, bunge inaenda kuidhinisha hiyo kamati yetu. Tunaomba mtuombee tupate suluhu kwa shida ambazo zinawakumba hapa Ukambani, shida ambazo zilifanya huyu Brian na wengine wakapoteza maisha yao. Mtatuombea. Kalonzo ameunganisha watu Sudan, atashindwa Kenya hii kweli?
Mumuombee atuongoze timu yetu so that we deliver. But also lastly, kwa serikali ya Kenya Kwanza, muombee William Ruto asiwe na moyo mgumu kama wa Farao, sawa sawa? Sababu nimeanza kuona dalili. Jana tumesikia kwamba wameanza kulegeza msimamo wao kwa mambo ya subsidy ya fuel, ya kwamba wanaweza wakaweka hiyo subsidy vile Uhuru alifanya tukiwa naye kwa ile serikali, ili kupunguza gharama ya maisha. Ukipunguza mafuta, gharama ya maisha inafanya nini? So don't blow hot and cold over fuel subsidies. Don't be ashamed. Just say maybe you are not very right in your economic policies. There's nothing wrong in changing your stand on the subsidies. Tuko pamoja? Nataka sasa niwaletee jamaa anajua mambo ya sufuria. Awaambie Ukambani sufuria inamaanisha nini. Ukambani kuna njaa. Hata Western kwetu kuna njaa. Bwana Kioni, njoo hapo tuambie mambo ya sufuria. Asante sana.
Mwiyaseo. Bwana Yesu asifiwe. Muriega. Najua ya kwamba hatuna ati muda mrefu, nasema ni shukrani kwa Mheshimiwa Wamalwa, nikiongea mbele ya aliyekuwa Prime Minister Raila Amolo Odinga na viongozi wa kanisa, namuona governor kule, mwingine governor hapa na wengine wote nawatambua, na sana sana Wajackoyah, sababu hii dunia inaonekana kama ni ya Wajackoyah. Lakini kwa kifupi tu niseme tumekuja kusema pole kwa familia Mama Brian, pole sana, ni kitu ya uchungu. Mimi nilijua Brian alikuwa kijana mdogo, lakini kuona picha yake pale inahuzunisha zaidi. This is a very young person. Wewe mwenyewe jiulize, Brian ni mawe gani anaweza chika na mkono akugoge naye utoroke wewe kama ni askari? Kama alikuwa amebeba mawe, huyu ni mtoto wa kurudishia na risasi. Kwa hivyo tunaposema ya kwamba askari polisi wa Kenya wamefanya vibaya, hii ni dhihirisho ya kwamba police brutality went to another level. It has never been this way since 1963. Na mimi namtambua huyu pia, Profesa Kivutha. Vile mnasikia mambo ya katiba ikisemwa, mimi nilikuwa kule Naivasha na tulikuwa na babake Junior. Mnamtaja tu, you don't know what he contributed. Na tulikuwa tumetumwa na baba. Na he didn't know, alikuwa ameenda akiwa pande ya PNU. Kwa sababu kule kulikuwa PNU na ODM. Lakini tulipofika kule alisahau mambo ya PNU, akasahau mambo ya ODM. Hata huyu kichwa yao ilikuwa Kenya. Na ndio hapa tuko kwa sababu tuko na katiba ambayo inatupa uhuru wa kufanya mambo ambayo tunataka kufanya kama Wakenya. Kwa hivyo kuona askari wakichukua na kusema tena kuturudisha pahali hatujakuwa, inakuwa ni jambo ambalo la tuhusunisha sana. Na I really want to thank these men of God. You are clear. Munaongea na muongee hivi hivi. Kwa sababu sasa tuko dunia ya Kenya ambao makasisi wanacheza mchezo aina hii. Na hiyo ndio imeweka Kenya kwa shida. We want to challenge the men of God. Mwambieni William Ruto kinaga ubaga ya kwamba mambo ni baya na Kenya kuna njaa. Mimi nilisema nitafaa sufuria mpaka aende Suguroi. Either alete bidhaa mambo ya chakula chini ama aende Suguroi. Unaweza ingia ofisi ya serikali, maana yako ni nini kama umeingia kule na maisha wa Kenya imeanza kuwa gumu? Hatukukuweka kule utuletee shida. Hata kama ulipitia dirisha kadogo pahali fulani, sio uingie kule alafu utuletee shida. Lazima uhakikishe ya kwamba maisha ya Wakenya ni nafuu zaidi. Wewe gojea usikie ile story itatokea kwa wale ambao wanaingia university sasa. Hii program wameleta ni ingine ambayo waziri habari. Hii program wameleta ya kupatia watoto basari ni ingine ambayo itawafanya wale ambao hawana hawataenda university. Nafasi zao zitachukuliwa na wale mabwenyenye.
Their policies are not working. They are clueless. Hawana plan. Walikuwa wanasema wako na form. Hawana. Hawana, na wasikize. Na sisi pia si wenda wazimu tunaposema baba akisema ni namna hii, kwa sababu anaelewa. He has been there, ameongoza serikali na aliongoza tukiwa na ugumu kama ule tuko nao, na tukaona Kenya ikiinuka. Kwa hivyo mimi sitaki niseme mengi, lakini nataka kusema mawili. Because when Wamalwa was speaking here, amepatiana maafa ambayo ilikuwa kule Western, mengine yalikuwa kule Kisumu. Hapa tuko leo Ukambani. Niwaambie haya maafa yako kila sehemu ya Kenya hii. Unaweza kosa kusikia mtu akisema Mount Kenya. Kwangu constituency nilipigiwa simu nikaambiwa kuna mazishi ya mtu ambaye alikufa kwa maandamano. Kwa hivyo tunapojua, lakini vizuri tujue mpango ya serikali, wale wako serikalini. Kuna kitu na kizungu wanasema profiling. Hii maandamano walikuwa wataka ionekane ni ya bwana Mheshimiwa Raila na Wajaluo. Na ndio unaona watu wengi ambao wameuawa ni kutoka Luo Nyanza. They wanted it to look like it is only Luo Nyanza that are complaining. The whole country is paining. The whole country is hurting. And I want to tell you, William, usicheze na njaa. Uliuza kuku lakini sina uhakika. Uliuza hiyo maneno ya kuku na mayai, sina uhakika, lakini usicheze na njaa. Anybody hungry can never be your friend. And today you have no friends. You thought you had friends in Mount Kenya, mpaka ulipeleka kule mchele na nyama juzi na ukawaacha sasa rudi tena ujue wako pale pale. Wamehama UDA, sisemi wamekuja Azimio, lakini wamehama kule, na ndio namsikia akisuguka kule. Makasi, saidieni sisi, msikubali yeye tena apenye kwenyu tena laudi. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Huyo ni Secretary General wa chama cha Jubilee, na sasa tunaleta party leader wa Usawa Party aliyekuwa gavana wa kwanza wa jimbo la Murang'a, Mwangi wa Iria.
Baito muri aseo wengi, familia ya Brian, kanisa na marafiki na timu ambayo imeongozwa na baba. Mimi nimetoka Murang'a na unajua Murang'a ni kwa Wakamba na Wakikuyu. Nimekuwa gavana miaka 10, 20% ya kura zangu ilikuwa inatoka kwa Wakamba. Kwa hivyo sisi na nyinyi na Wakenya wengine ni kitu kimoja, lakini tumefika mahali ambapo Kenya imeanza kutenganishwa kulingana na mlengo wa kisiasa. Tumefika mahali ambapo mambo ya kifo, mambo ya damu imekuwa ni lugha ya kawaida katika Jamhuri ya Kenya. Watu walikufa Shakahola, hata mmoja wa serikali hakuenda. Baba kukaribia akafungiwa. Na watu maiti zinafichuliwa kila siku, imeenda maelfu na maelfu, na hata hatuambiwi ni nini kinachoendelea huko, kwa sababu katika hii serikali kifo, damu ni kawaida. Tumepoteza zaidi ya Wakenya, sio 72, kwa sababu mimi niliambiwa na mtu ya kwamba ile siku ambayo Brian alienda, na mimi sidanganyi, mtu kutoka Kenyatta National Hospital, kwamba maiti karibu ya 100 ilibwagwa huko na polisi. Hiyo siku moja tu. Si tunaambiwa hizi figures ambazo tunaona hapa. Lakini kati ya hizo vifo vyote hatujasikia serikali hata ikisema pole kwa Wakenya. Hiyo ni serikali ya aina gani? Unless tunaabudu shetani. Vifo kama hivyo, bendera ya taifa ilikuwa inastahili kwenda nusu mlingoti. Wakenya wamekufa. Lakini baada ya hizo vifo, wale ambao waliua Brian kama askari Wanapandishwa vyeo, wanaambiwa asanti kwa kuwa Brian, asanti kwa kuwa Mkamba, asanti kwa kuwa Mjaluo, asanti kwa Kivo, kwa Mbaluya wa Kisii na wale wengine, kwa sababu tumepewa viongozi ambao ni dragons. Wao mate yao ni damu, harufu ya hewa yao ni harufu ya damu. Wakenya hawawezi kufa na wengine wanachangilia kule Central, wanakula mchele na nyama. Kifo cha Mkamba, kifo cha Mjaluo, kifo cha Mbaluya, kabila yeyote ni kifo cha Mkenya. Na huwezi ambia Wakikuyu washerehekee wakati wenzao Wakamba, Wambaluya na wengineo Wajaluo wanalia. Huo ni mnafiki. Na hivyo ndivyo tunaambiwa sasa. Gachagua anatembea Central Kenya akijipiga kifua, Brian amekufa, naibu wa rais, mtoto wa Kenya. Tushangilie Brian amekufa. Sisi wa Kikuyu, sisi tumesema sisi ni Wakenya kama Wakenya wengineo. Kwa Kikuyu kuna njaa kama ile njaa iko mahali pengine. Kwa hivyo mimi nataka kusema kwamba hiyo mambo ambayo inaendelea wa viongozi ambao wanakaa kama dragons, we are not part of them. Wamesema tukijitokeza tena watatuua. Baba ameweka meza ya mazungumzo na tunamshukuru kwa sababu si zote kama vinara wa Azimio tulimchagua Kalonzo Musyoka kuwa kiongozi wa mazungumzo, kwa sababu tunampatia heshima kwa vile ambavyo ameunganisha hata nchi zingine. Wamesema wanaendelea kujipiga kifua. If they have hardliners, sisi tuna hardliners wabaya. Akina Wajackoyah na wengine ni kunyamaza tu, tunanyamaza. Hawa watu wakileta funjo, baba, hiyo kitu ifunge. Na vile tulikuwa tumesema hii Kenya, kama kuna wengine wanamwaga damu ya wengine, igawanywe, au wanajiita kampuni, wapewe kampuni yao. Sisi tuunde serikali yetu, serikali ambayo itamlinda mwananchi wa kawaida. Hatuwezi kuwa kwa serikali ambayo inatuua. Kwa hivyo baba, hii mambo si mchezo. Hiyo chapter ya mazungumzo ikiisha, we tuite, tutakuunga mkono. Umoja wa Mataifa unakubalia tuweke serikali ya wauaji na serikali ya wanadamu. Mwisho tena tunaungana na familia, kile ambacho tunaweza fanya tuko tayari kama Azimio, na pia ni mshukuru gavana wa jimbo kwa sababu ya vile ameishikilia familia. Ni rafiki yangu, tumuunge mkono na yeye aendelee kuunga Kalonzo na baba mkono. Asante sana na pole kwa familia.
Asante Gavana Wa Iria. Nafikiri ilitakiwa tuwe hapa Alhamisi iliyopita, lakini tukaelezwa shida iliyokuwa hapa, mambo ya shamba na nyumba, ndio tukasema twende Nyanza, twende Western, ndio tuje Ukambani. Na tuwezi toka hapa kama Azimio bila kumshukuru gavana wa area hii, Mutula Kilonzo. Hii shamba kupatikana, Mutula, we are very very grateful. Na sio tu shamba, nyumba pia imejengwa. Na pia hakikisho ametupa hapa, tukitoka hapa ataendelea kuwa na familia. Ningekuwa mtu wa Makueni ningesema Mutula tano, aendelee kufanya mambo mazuri haya, sawa? Sasa wacha tulete ndugu gavana wa kwanza wa Kakamega, ndugu Oparanya. Asante sana gavana, thank you so so much.
Wananchi wa Makueni, hamjambo? Tusalimiane kwa hewa. Brian, Brian, salamu za Brian. Basi mimi ndio Oparanya aliyekuwa gavana wa Kakamega County. Mimi nimefanya kazi na ule aliyekuwa gavana wa hapa Profesa ule yako hapa, nimemtambua kwa sababu wakati tulikuwa kwa Council of Governors, mimi walinifanya mwenyekiti, huyu Wairia ambaye yuko hapa akawa naibu wa mwenyekiti, naye profesa huyu akawa chief whip wa Council of Governors. Sisi watatu ndio tulikuwa kwa executive ya Council of Governors, na wakati huo Council iliendelea kabisa. Ndio kwa sababu wakati nilisikia tuna maombolezi hapa, nikasema mpaka nifike vile tulifanya kazi na gavana wenu huyu, nipike pole. Na pia Mutula Junior siku hizo alikuwa kwa Senate, alikuwa anakusumbua kule kuangalia vile sisi tunafanya kazi. Kijana huyu sasa yeye pia na gavana, yeye pia sasa ni gavana. Kwa hivyo tumeshirikiana pamoja kama Wakenya. Ndio kwa sababu wakati nilisikia tuna mazishi hapa, nikasema mpaka nifike kwa ile heshima ninayo kwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu Kalonzo Musyoka wakati huu na wakati karibu mara tatu, miula mara tatu, amesimama na Raila Amolo Odinga. Ndio kwa sababu tunasimama na yeye wakati huu, na wakati tulikuwa tunatafuta ule ataongoza mazungumzo, ilikuwa rahisi sana kumchagua Kalonzo Musyoka. Kwa hivyo tukitoka hapa, mjue sisi pia ni Wakenya, tunatoka sehemu zile na nyinyi mnatoka sehemu hii. Sisi wote ni Wakenya, mpaka tufanyie kazi pamoja. Huyu Brian ambaye amekufa leo, anasikwa leo, huyu ni shujaa. Wakati mtafika tarehe 20 Oktoba, Mutula Junior, mkumbuke Brian kama mmojawapo wa mashujaa wa nchi hii, kwa sababu alikufa akipigania haki yake na haki ya Wakenya wengine. Mumesikia saa hii kupata kazi kwa hii serikali ni ngumu. Kama wewe ni Mluya, wewe ni Mkamba, wewe ni Mjaluo, kupata kazi ni ngumu. Lakini wewe pia unalipa ushuru kama wale wa Kenya wengine ambao sasa wana nafasi ya kupata kazi katika serikali hii. Hii ni ungwana. Juzi tumekuwa na vacancies katika KRA. 60% zilienda kwa makabila mawili, 60%. Na hizi makabila zingine 40 zinagawanya 40%. Hiyo ni ungwana. Hiyo ni ungwana. Na kuwa upinzani ni makosa. Hiyo ni makosa. Isitoshe, kijana kama huyu anakufa vile anakufa, sioni mtu yoyote kutoka national government hapa. Hata umesikia wameita chief, assistant chief yuko hapa. Chief hakuna hapa. Hata polisi mmoja wa kulinda watu hapa hakuna. Hata kada hapa naambiwa MP na upande ule, hata MP hakuna hapa. Na sasa hao watu so wamekuachia wananchi hapa mashinani. Nyinyi pia ikifika kura mtawaangalia. Wametuachia wananchi. Ndio kwa sababu unaona sisi hapa ni mbali. Ukiangalia mahali nimetoka kule Kakamega kufika hapa si ni mbali, lakini nimefika kwa sababu najua hapa na Wakenya, ile tabu mnayo ndio ile tabu tunayo kule kwetu. Kwa hivyo namuomba chini ya kiongozi wetu Raila Amolo Odinga na tushikane na Kalonzo, najua tutafika mbali.
Na ule Kiome anaitwa Koome Bukio anasema sisi tunakotesha maiti atukuleta hapa. Mkienda kuangalia huyu Brian, si ana risasi ndani, alipigwa risasi. Tunaweza kuwa tunakoteza mtu tulete hapa hivi? Huyo mtu ana watoto au hana watoto? Hata ule polisi ambaye alipiga Brian risasi ana mtoto au hana mtoto? Hii ni kitu ya huzuni, lakini furaha ni ya kwamba haya mambo yote italeta Wakenya pamoja. Na sisi mambo yetu tukifanya mpaka tunafanya kulingana na sheria yetu, sheria ambayo iko katiba na sheria zingine ambazo zinaunga katiba mkono. Kwa hivyo kama Wakenya mpaka tupiganie haki yetu kulingana na katiba yetu, na tusiwe na ukabila, tusiwe na mambo ya kampuni vile wanasema wengine wako na shares na wengine hawana. Hiyo haitasaidia watu wetu. Nimeomba tu Mwenyezi Mungu amweke mahali pema Brian, ili safari ya kila mtu. Na profesa, umetukimbia au nini? Umekaa kule mbali na kwa nafikiria, oh, wewe ni part of the family. Sawa sawa, kama wewe ni part of family, lakini ungekuja hata uambie rafiki yako jambo, karibu Makueni, lakini nimeona tu umekaa kale. Haya, Mungu akubariki, Mungu awabariki nyinyi wote. Safari ni hiyo, tuende pamoja. Asanteni.
Sasa kabla hatujaleta baba, tuko na rafiki wa baba kutoka huko Mlima Kenya anaitwa Kamau wa Raila. Kwa dakika moja wasalimu, alafu tulete baba.
Athoni aitũ mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Unajua mimi mahali natoka, constituency yangu inaitwa Kigumo, chini huko ni ya Wakamba, tumeshikana na Maragwa. Hata jina Matiba hakuna jina kama hiyo kwa Kikuyu, hiyo ni jina ya Kika. Kwanza nataka kutoa rambirambi zangu kwa mama wa Brian. Na mama, najua unajiuliza kwa nini wewe, kwa nini kijana wako, lakini haya yote tutaachia Mungu. Tutasema asi. Semeni asi. Haya, ya pili, mtu alituambia tumekodesha miili. Mwalimu wangu Kivutha Kibwana, hawa watu uko karibu na wao sana. Nataka ukipata nafasi uambie hata wewe pia una kijana wa nyumbani ambaye ulipoteza. Tumtume na hizo salamu. Tumtume profesa na hiyo salamu. Haya. Pili, nikienda kumalizia watu wetu, nyinyi Wakamba mumetupita sisi wa Kikuyu. Hatukujua hata siku moja kuwa mtakuwa mbele yetu. Na ile kitu ambayo iko katika mlima ni uongozi ambao tumekosa. Nyinyi mmepata uongozi wa Kalonzo Musyoka, na mshukuru Mungu na mumpigie makofi. Ndio mnaona leo sisi tumekuja hapa kushikana na sisi, kushikana na nyinyi. Nataka kuwaomba kitu kimoja Wakamba. Siku ile mnaona Kalonzo anashikana na baba, wanashikana na hao viongozi, muachilie watupeleke mbele. Tumekubaliana hiyo? Tumekubaliana hiyo? Nikimalizia, tafadhali, sisi Wakikuyu tumerudi nyuma na inywe muri athoni aitu na tiguo na mutiri athoni. Naomba mtuombee. Mkikuyu wakati wa uhuru alikuwa anasema one man, one vote, one shilling. Mkikuyu amepelekwa na Gachagua mahali anasema one man, one plate, one soda. Mtuombee.
Asante. Huyu anaitwa Kamau wa Raila. Sasa kabla hujaleta Raila mwenyewe, just to clarify one issue ambayo tumetumwa na Mheshimiwa Raila Odinga tukiongozwa na Kalonzo Musyoka. Ajenda zetu zinajulikana na mambo ya nusu mkate is not one of the agendas. Tuko pamoja?
Hiyo tuambie hapa Ukambani mchana wazi, mjue ukweli wa mambo. Ile ni propaganda ya Kenya Kwanza, sababu hata ukiangalia serikali yao tayari ni nusu mkate, si ndio? Wanasema ni ya shareholders and there are two main shareholders. Ukiangalia mawaziri, there are two main shareholders. Koma PS, there are two main shareholders. CAS ilikuwa over 50%, the same two main shareholders. KRA umesikia kwa Bwana Oparanya. Sisi tumesema hatutaki nusu mkate because the Kenya government, Kenya Kwanza government is already a nusu mkate government. Ni ya ukabila, ni ya ubaguzi, na haibagui tu Wakamba, imebagua Waluhya na jamii zingine zote, si ndio? Wacha sasa tulete kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Asanteni, asanteni sana. Mbayo tu mwasio mwasio inge. Asanteni sana. Tumefika kwa majonzi, maana yake tumekuja kuzika kijana chipukizi. Sasa huyu jamaa mnaona hapo, huyu John Kiema. John Kiema huyu tumefanya naye kazi, nilimjua yeye alipokuwa bado mwanafunzi katika chuo kikuu cha Nairobi. Kutoka hapo tukaanza kufanya naye kazi kama yeye bado ako kijana sana, na tumekaa na yeye mpaka wakati wa leo hii. Huyu mnaona huyu Immaculate Musa huyu vile vile ni mtu yangu hapa. Sasa John ndiye alinipiga simu akaniambia mimi ya kwamba kijana mmoja chipukizi amepigwa risasi na polisi akauawa. Alafu akanielezea hiyo historia ya huyu kijana Brian. Ati mama alikuwa ameolewa huko upande wa fikiri wote Kaiti huko. Baadaye baba yao alipofariki, sasa wale ni mashemeji wakaleta fitina mingi. Na mama akatoka huko kule atakapoteza shamba, na walikuwa anafanya kazi hapa hapa Emali kusaidia kuelea watoto yake. Sasa huyo kijana alikuwa amesoma, amepita mtihani mzuri, ilikuwa aingie katika chuo kikuu cha Kenyatta, lakini akapigwa risasi. Na yeye alikuwa ameahidi mama yake anakwenda kusoma, akimaliza kusoma yeye atafanya kazi ili aje ajengee mama yake nyumba nzuri, maana yake mama yake hana nyumba. Tukakubaliana na John Kiema ya kwamba kabla hatujakuja kuzika huyo kijana tutanunua shamba na tujenge nyumba ndio tukuje. Ndio sababu tumekuja siku ya leo mama. Na mimi nataka kuambia mama, tuko na wewe na tutabaki na wewe pale ambapo tunaweza kusaidia, tutasaidia. Hapa tuko na gavana hapa, huyo ni kijana yangu, manake baba yake tulifanya naye kazi. Baba yake alikuwa waziri wangu, nilikuwa mimi waziri mkuu, na tumefanya na kazi. Alipofariki tukaja hapa tukashika mkono ya kijana yake, na yeye tangu wakati ile amekuwa kama seneta, hajatusaliti sisi. Sasa yeye ako kama gavana. Sasa jukumu ya kwanza ni yake, na akishindwa baba yuko hapa, tutaendelea. Tunasema poleni sana John, John, it's okay. Sasa hii ni kitendo cha kusikitisha sana, maanake ukipiga mzee kama Raila ni sawa, lakini mtoto mdogo namna hii, watoto ndio maua ya taifa, ndio inaonyesha kwamba taifa inaendelea. Sasa mtoto aina hii anapigwa risasi na hana hatia chochote. Manake wamekuwa wanasema ati maandamano inaharibu mali.
Wanafanya maandamano kuharibu mali ya Wakenya, tutalinda mali ya Wakenya na kadhalika. Huyu mtoto alikuwa anaharibu mali ya nani? Alikuwa anaharibu mali ya nani? Juzi tumezika vile maliwa mbio huko. Tulikuwa huko Bondo pande ya Siaya. Tukawa na maiti 5. Yote walikuwa wamepigwa risasi. Siaya peke yake wamezika watu 25 ambao wamepigwa risasi. Kule Migori watu 12. Homa Bay, Kisii tuko na watu 4 tunakwenda kuzika wiki hii ambayo inakuja hii, ambayo wanapiga na risasi. Kila mahali watu wanapigwa risasi, na wengi wanapigwa risasi wakitoroka. Wanapigwa na wanini. Alafu jamaa mwingine anasema ati sisi tunaenda kwa nini kwenye mshwari kwa azima maiti ili tuonyeshe waandishi wa habari. Huyo jamaa ako na akili timamu kweli? Ana kichaa? Ndio tulimwambia bwana Koome, koma kabisa wewe. Wakenya wamekufa kwa jumla kufikia jana zilikuwa watu 72 ambao walikuwa wamekufa, na karibu 300 wako ndani ya hospitali na majeraha tofauti tofauti hapa na pale. Hatukukuwa tunatarajia ati baada ya Wakenya kukuwa na katiba mpya ambayo Wakenya walipigania kwa muda mrefu zaidi, ati tungekuwa na serikali ambayo inaweza kusherehekea kupigwa na kuuawa kwa Wakenya. Unasikia bwana Koome anasema tutaendelea na mtu athubutu ataona cha mtema kuni. Alafu mkubwa wake anasema polisi wamefanya kazi mzuri. Polisi wamefanya kazi mzuri, tumewanyorosha. Tumewanyorosha, tuwakalia ngumu. Huyu ni mtu ambaye anajiita rais wa taifa la Kenya. Anashangilia ya kwamba amenyorosha wananchi, amepiga risasi na wameua wa Kenya. Je, hiyo ni serikali ya taifa kweli? Hiyo ni serikali ya wananchi? Sisi tulisema, tulidhania kwamba ile utawala ya kidhuluma na kimabavu, utawala ya mauaji, ilikuwa tumefikiria kwamba tumezika kwenye kaburi la sahau. Kumbe bado tuko na katiba kwenye karatasi, lakini vitendo bado haijabadilika. Tumeona sasa udikteta ikichipuka katika taifa letu. Jamaa wanasema ni marufuku wa Kenya kufanya maandamano, lakini kifungu ya 37 ya katiba hii inaambia watu wa Kenya wana haki ya kuandamana, wana haki ya kufanya kitu inaitwa petition, wana haki ya kufanya kitu inaitwa picketing. Lakini sasa serikali hii ya Bwana Ruto imepiga marufuku hii kifungu cha katiba haiko tena. Unaweza kufanya wewe dhuluma, unaweza kuwa wewe unalalamika, lakini huwezi kutoka na kufanya maandamano. Hata ukimwambia polisi huwezi. Lakini Wakenya walikuwa na sababu. Tata sasa wako na sababu. Gharama ya maisha imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda, bei ya sukari imepanda, gharama ya maisha kwa jumla imepanda, na hata ushuru umepanda zaidi. Wakenya wana haki kusema la, lakini niambia huwezi kusema la. Niambia punda imechoka. Si punda imechoka? Si punda imechoka? Hii mzigo imekuwa mzito sana, yafaa yapunguzwe. Wahenga walisema ati kibebasho kikivuja nafuu kwa mchukuzi. Kwa hivyo hii mzigo yapunguzwe, sio? Na tukisema namna hayo tumefanya makosa. Tumefanya makosa. Pili, sisi tumesema tulienda kwa uchaguzi, tukaenda kwa mashindano pale, tulikuwa tunashindana na tulikuwa na marifari moja na linesman 6 Electoral Commission. Kati ya wale watu 7, Watatu ndio walisema ati Ruto ameshinda. Wanne walisema la. So nini walisema la? Wakasema hiyo mpira ilikuwa ya offside. Ati walishika na mkono. Walishika na mkono, sio? Sasa wale marifari ambao walisema la wamefukuzwa wote. Vile naongea hapa sasa, mawili wao Mama Cherera na Mama Sit wako Marekani, wamekimbia. Maana walikuwa wanatafutwa, walikuwa wanataka kuuawa. Sasa tunasema kama referee walikuwa wamegawanyika, mahakama ingawaje ilisema ati ilikuwa ni Chebukati ilisema ukweli, lakini hawa wanne walisema la. Hawa wanne ambao walisema la wamefukuzwa kazi yote, hawako kule tena. Tukasema tunataka ili tuweze kuhakikisha kwamba uchaguzi unaokuja ni haki na ukweli, kwanza tufanye uchunguzi, tumalize hii mambo ilifanyika hii, tufungue ile sava pale ambayo matokeo yaliingia, tufanye ukaguzi ili tujue ukweli iko namna gani. Sio hiyo ni makosa, hiyo ni makosa. Ili tukiunda tume mpya ya uchaguzi, tutakuwa na hakikisho kwamba watafanya uchaguzi wenye haki na ukweli. Wakenya watapiga kura na vile wamepiga hiyo kura ndio inahesabiwa na itatangazwa namna hiyo. Hiyo ni ya pili. Tatu, Bwana Gachagua amesema ati Kenya ni kampuni. Kenya ni kampuni ambayo kuna hisa. Kuna watu wengine ambao wana hisa mingi zaidi, wengine wana hisa kidogo, wengine hawana hisa. Wanasema ati wale majamii ambao waliopiga kura Kenya Kwanza ni wako na shares. Wale ambao hawakupiga kura kwa Kenya Kwanza hawana shares. Wanabagua. Unaona vile Oparanya amwambia nyinyi, gazeti ya leo inasema kule KRA wameajiri watu asilimia 60, 60% imeenda kwa kabila mbili peke yake. Peke yake. Wale wengine wote 43 wanagawanya yale ambayo imebaki hiyo kama makombo. Unaona akiajiri kama permanent secretaries ambao ni watumishi wa umma 51, 13 kabila yake, 13 kabila hiyo nyingine, alafu kabila nyingine hata kama Makisii hata moja hakuna. Ubaguzi imezidi. Ukienda kwa mashirika ya serikali, shirika yote, chairman, managing director, yote naenda tuko watu wawili, na Wakenya wote wanapiga ushuru. Hapa nyinyi mnatoa ushuru kila siku. Mama akienda pale duka kununua chumvi, ametoa ushuru. Akinunua sukari, ametoa ushuru. Mkate, ametoa ushuru. Unga, ametoa ushuru. Ukivuta sigara ndani yake. Ukikunywa Coca-Cola hiyo yenyewe. Ukikunywa ile one for the road ile, hiyo ni mama yake sasa. Hiyo ni ushuru ambayo wanarogota kwenu hapa usiku na mchana, upende usi. Akishaweka hiyo ushuru kwenye hazina kule, sasa anataka kugawanya hiyo sasa, anakubagua. Anakuambia wewe hukunipiga mimi kura, kwa hivyo wewe hupati chochote. Sasa wewe si Mkenya. Unafanya nini Kenya kama huna hisa hapa? Historia yale yote ni sawa sawa. Hayo vile tumesema mpaka hii kamati ya Kalonzo na Ichung'wah iangalie, ili kila Mkenya awe ni Mkenya, anatambulika kama Mkenya, ana haki kama Mkenya, hata kama yeye ni mtu wa Azimio au mtu wa Kenya Kwisha. Kenya Kwisha. Si sawa sawa? Sasa wamemaliza, wameanza kumaliza vituo vya uchaguzi, sio uchaguzi, viungo vya utawala wameanza kuingilia na kuvunja vunja. Kwanza waliingia bunge. Bunge sasa haina haki. Bunge imechukuliwa, imenunuliwa. Wabunge wamepigwa mnada, wengine wamekuwa malaya.
Wanapewa ruhusa namna hii, pande hii, lala chini. Unaona, katika uchaguzi uliopita Azimio ilipata wabunge 172. Kenya Kwanza ilipata wabunge 165. Tuliwashinda na wabunge 7. Azimio ndio ilikuwa majority coalition. Lakini maanza kununua wajumbe moja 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 moja, wanaitwa Ikulu. Anaambia wewe ati nakwenda kutafuta maendeleo. Maendeleo gani haiko Ikulu? Akitoka pale anapewa 1,100 nini, anarudi sasa yeye anapiga ana nini? Amebadilisha mdomo yake sasa. Sasa bunge imenunuliwa tayari. Ameingia mahakama. Kama wewe ufanye vile wanavyotaka, transfer, demotion na kadhalika. Hata hii mambo ya polisi, kuna kitu inaitwa Independent Police Oversight Authority, IPOA, haina kazi sasa. Ile tayari imefanya nini? Imehasiwa, haina makende. Kwa hiyo vile jamaa wanafanya imekuwa hanisi, hawezi kufanya chochote. Polisi wanaua watu hapa vile wameua kijana yetu namna hii, IPOA haiwezi kuchukua hatua yoyote. Kwa hivyo mpaka Wakenya warudi kwenye drawing board ili tutengeneze katiba na tuhakikishe kwamba viungo ambayo tumeweka ndani ya katiba vinafanya kazi bila shuruti, bila kupigwa mateke au kupigwa pingo na serikali kuu. Hiyo ni muhimu zaidi. Niko hapa na rafiki yangu, tumekuwa naye kwenye vita, Profesa Kivutha Kibwana. Tumekuwa naye kwenye vita, yeye najua yale mimi nasema. Yeye alisimama imara kabisa kwa mambo haya. Mimi naomba yeye rafiki yangu, turudi chini, turudi kwenye kiwanja tena. Turudi kwa vita. If this struggle is not over, aluta continua. We must continue, and I'm convinced that finally we shall overcome. Si sawa sawa? Kwa hiyo mama, pole tena. Sasa mimi niko na watu yangu, nataka kutoa kitu kidogo hapa ambayo tutawacha hapa kwa mama. Sawa sawa? Kwa hivyo nataka wale watu yangu alete kitu kidogo ambayo wako naye kidogo hapa.
Check. Check. Mnasema aje kwa baba?
Mazo njoo
Ati mnasema aje kwa baba? Anjasikia.
Mazo mleta 10,000 hapa.
Manzo ameleta 10,000.
Mazo Kioni 10.
Mheshimiwa Kioni 10.
Leta tu ile pale. Au niweke wanipatie mimi.
Wajackoyah anangojewa.
Waje mimi niweke 100.
Mheshimiwa Raila Prime Minister 100. Wanakuja.
Sindikiza baba na 10.
Eugene mleta 10,000 hapa.
Eugene Wamalwa 10,000.
Jessica Mbalu, mjumbe wa hapa
Jessica Kibwezi. Kibwezi East.
mbali 10,000.
10,000.
Rose Museo 10,000.
10,000 kwa Mheshimiwa Rose Museo.
Oparanya 10,000.
Mheshimiwa Oparanya 10,000.
Wajackoyah 10,000.
Wajackoyah 10,000.
Mama anipatie namba 20,000 saa hii.
Sasa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria amesema atachukua namba ya mama sahihi, anatuma 20,000.
20,000 ndio hii.
Wale ambao wengine wanatoa ndio wao wanakuja.
Sawa.
Gavana Mutula Kilonzo Junior
Gavana amesindikiza na 20,000.
20,000.
Dennis Odhiambo hapa 10,000.
Dennis Odhiambo 10,000.
Kamau wa Raila huyu anaenda kutuma 10,000 kwa simu.
10,000 kwa Raila wa Kamau, Kamau wa Raila.
Sawa sawa. Asanteni sana. Mungu aweke Brian palipema peponi.
Makofi mazuri kwa His Excellency Prime Minister Raila Amolo Odinga. Asante. Asante. Bwana Yesu asifiwe.